Tunaye Goddess the female rapper kutokea Tanzania na anafanya poa sana, lakini kikubwa ambacho mimi nafurahi kuhusiana na Rosa Ree, yeye hana skendo sana na ameweza kumaintain muda mrefu bila kupata skendo chafu kama wasanii wengine ambavyo tunasikia. Sasa Rosa Ree, unawezaje kumaintain kukaa kwenye game muda mrefu bila stories zozote mbaya?
Maintenance ya status of course ni kazi. Hamna kitu ambacho unaweza ukasema labda unafanya iwe ni biashara ya aina yoyote au fani ya aina yoyote ambayo unaweza ukasema kwamba utafanya alafu bila kufanya kazi au ku work hard ukaweza kuimaintain. Hakuna kitu hapa duniani ambao unaweza kumaintain bila ku work hard au kupiga kazi. Kwa for me, kama unavyosema, maintenance for me is work. So yeah.
Lakini pia kumekuwa na maneno mengi sana mtaani, hata wenyewe ambao mnafanya mziki wa rap kwa watoto wa kike, kwamba mziki huu haulipi kabisa. Wewe unalizungumzia vipi?
Mimi kiukweli siwezi nikasema kama hip hop hailipi. Kwanza naweza nika testify au nikatoa ushuhuda kwamba huo ni uongo. For me hip hop imenifanyia vitu vingi sana. Kwenye mziki nimeweza kuachieve mambo mengi sana. Very recently nilikuwa featured kwenye BET Cypher. It's something that is very big na ni kitu cha duniani. So imeweza kunifanya mimi kama msanii lakini pia kama hip hop artist niweze kupeperusha bendera ya Tanzania mbali. Lakini sio hicho tu, ni vitu vingi vingine, ni matuzo ambao tunakuwa tunashiriki, lakini pia mziki wa hip hop, lakini mziki kiujumla umeweza kunifungulia mimi biashara kadhaa. Naweza nikatoa exclusive hapa lakini kuna biashara nyingi ambazo mziki umeweza kunifungulia. So zingine ambazo ni sio kwenye mziki, lakini so mziki wa hip hop mimi naweza nikasema unalipa. Na pia naweza nikatoa shukrani kubwa sana kwa supporters wangu, fans wangu wote, watu wote ambao wanapenda na kushabikia na wanajisikia vizuri na kuburudika kupitia mziki wa Rosa Ree. Kwa sababu bila wao singeweza kusema haya maneno kwamba unaweza ukanufaika kupitia mziki wa hip hop au kupitia mziki kiujumla. So natoa shukrani nyingi za dhati na pia upendo mwingi sana sana kutoka kwangu mpaka kwenu, lakini pia shukrani sana. I'm so grateful kwa Mungu pia kwa kuweza kuniweka katika nafasi hii kwenye game ya hip hop na game ya mziki kwa ujumla.
Kwenye game ya Bongo tunaona wasanii ambao wanafanya poa sana ni wale ambao wanasimamiwa na management ama kuna nguvu ya mtu nyuma ambao anampa support. Kwako wewe una management ambao labda ina support kazi zako, na kama hakuna, how do you do your things mpaka sasa hivi na tunaona unafanya kazi nzuri na unaachia kazi nzuri kila siku?
Issue ya kusimamiwa kwenye mziki ni sio mbaya, ni kitu ambacho kipo na watu wengi wanasimamiwa kwenye mziki na kinaweza kikakufikisha kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Na of course mziki sasa hivi huwezi ukasema tu kwamba unafanya mziki kwa mimi I can sing, najua kuimba, kwa hiyo nafanya tu mziki ili mradi. No, unafanya mziki lakini pia unafanya biashara. Sio watu wote ambao ni wanamziki ambao pia wanaweza au wana uwezo wa kufanya pia biashara. So inabidi wawe na watu katika timu yao, watu ambao wanaweza kuwa guide, wanaweza kuwaonyesha kwamba hata kama unafanya mziki inabidi uifanye kama mziki biashara. So ni vizuri katika namna moja au nyingine kuwa na wasimamizi na watu ambao wanaweza kukusaidia au kukupa guidelines ya kufika sehemu fulani. So basically for me right now ninayo team yangu ambao ni watu tunakaa tunashauriana, wananiambia Rosa, unahitaji ufanye hivi, unahitaji kufanya ABC au unahitaji kuongeza kitu fulani katika mziki wako. Wapo na nawaheshimu sana na tunaheshimiana, tunafanya kazi vizuri. Lakini sipo katika label. Naweza nikasema label kwa sababu kuna music labels au makampuni ambayo yanakuwepo kwa ajili ya mziki. So sipo katika label, but I'm Difference ambayo naweza nikasema kati ya kuwepo kwenye lebo na kuwa independent artist ni kwamba pale ambapo wewe ni independent artist una uwezo wa kufanya maamuzi yako mwenyewe. Una uwezo wa kuweza kulearn vitu first hand. Nikisema kulearn vitu first hand namaanisha kujifundisha, kujifunza kwa vile vitu ambavyo unavipitia. Una uwezo wa kujifunza na pale ambapo una learn ndo unakuwa una experience. Mwanadamu yeyote ukipitia kitu fulani ukajifunza kutokana na hicho kitu, unakuwa unapata experience katika hiyo sekta ambayo umepitia.
Lakini pia umepata bahati ya kuperform kwenye jukwaa la Castle Lite Unlock, na hii ni kwa mara nyingine tena, yani rekodi nyingine unaandika. So kwa mwaka huu umejipanga vipi kwa ajili ya kwenda kuperform kwenye jukwaa la Castle Lite Unlock? Maandalizi yako vipi?
Wow, Castle Lite and Locks ni stage fulani ambao kwangu mimi huwa nafurahi sana kuweza kushiriki kwenye Castle Lite and Locks, na sio moja tu, nimefanya tangia 2017. That was my first Castle Lite and Locks, na ni stage ambayo inakuwaga thrilling. Of course unaona watu ambao wana uwezo mkubwa, kuna artist wengi ambao wanakuwa wanakuja kwenye Castle Lite and Locks. So for me, yani I'm very thrilled. Kuna vitu vingi ambavyo nimewaandalia. Ningependa sana kuwaambia ni vitu gani, lakini haitakuwa vizuri kuweza kudiscuss show. Show haisemwi au haihadithiwi, show inafanywa. Kwa hiyo njooni kwa wingi, tell your neighbor, tell your brother, tell your mother, njooni wote wote. Kuna vitu vingi sana ambavyo nimewaandalia. I'm excited.